Swala jingine muulizaji anasema, nauliza kuhusu birthdays, yani kusherehekea siku ya kuzaliwa, nini hukumu yake kisheria? Wakati wetu wa sasa unaweza kununiwa nyumbani kama hutafanya sherehe hiyo kwa watoto au mama. Kumezuka pia na kumbukumbu za harusi hata za wazee kufanyiwa birthday na wanawao au wajukuu kwa kutengeza keki, watu wakaitwa, keki zikakatwa na mambo kama hayo. Hili suala tumewahi kulijibu hapo kabla, na kwa ujumla maneno ya wenye ilmu kama mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, mara nyingi anajibu swala hili kwa kusema kwamba haya yanayofanywa katika mambo ya kusherehekea birthdays na mfano wake yote yanatokana na Waislamu kuwa madhaifu katika nafsi zao kiasi ya kwamba wanawaona wasiokuwa Waislamu wako mbele kimaendeleo na wako mbele kitabia kuliko wao, na kwa hivyo wanataka kuwaiga, kwa maana wanapendezewa na wasiokuwa Waislamu na matendo yao na tabia zao, na kwa hiyo wanakimbilia kuwaiga. Na anasema Samahat Sheikh kwamba hiyo ni kinyume kabisa na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo ambao katuwekea nao, ni kwamba alikuwa akituhimiza tuwakhalifu wasiokuwa Waislamu, tuwakhalifu Mayahudi, tuwakhalifu Manasara, tuwakhalifu washirikina, na lengo na shabaha katika hayo ni kumlea Muislamu katika kuwa na tabia ya kujienzi nafsi yake, ya kujitukuza nafsi yake, ili asiweze kuathiriwa na fikra za wasiokuwa Waislamu, kwa sababu akipendelea kuwafuata wasiokuwa Waislamu katika tabia zao au katika mavazi yao au katika baadhi ya matendo yao, basi inahofiwa kwamba baadaye ataona ni kawaida hata kuwafuata katika baadhi ya mambo ya kidini, katika baadhi ya itikadi, katika baadhi ya mambo ambayo yeye ni haramu kwake kuyafanya. Kwa hivyo, ili ajiweke mbali kabisa, asiathiriwe na itikadi zao na fikra zao na mtazamo wao wa maisha haya ya duniani, anatakiwa ajienzi nafsi yake, na kwa hiyo ajaribu kuwakhalifu kwa kila lile ambalo yeye hana ulazima wa kulifanya. Kwa hivyo wanasema mashekhe wetu kwamba huu ni udhaifu wa nafsi uliokuwa katika Waislamu ndio unaowapelekea kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika mambo kama haya. Kwa hivyo yote hayo hayafai, kwa vile ni mambo ambayo hayamo katika sheria yetu, na vile vile ndani yake kuna kuwaiga wasiokuwa Waislamu, na hilo linachelewa kuwaathiri zaidi Waislamu, baadaye wakaona ni kawaida kuwaiga hata katika ambayo hayafai kuigwa, na mwisho wake ikapelekea hata kutoka katika dini yao kidogo kidogo, kuwafuata katika dini zao za upotevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba alafia.